Kumbe virusi vya korona vilitabiriwa miaka 40 iliyopita, tena likatajwa na eneo virusi hivyo vitakapotengenezwa, yani kule Wuhan, China. Mpaka alitajwa na yule Dr. Lee, yule aliyetoa tahadhari ya ujio wa ugonjwa huo ulimwenguni. Baadaye ugonjwa huo ukamuua. Alafu kumbe ugonjwa utatoweka, baada ya miaka 10 utarudi tena kabla ya kufutika kabisa kijumla. Sasa je, aliyetabiri habari hizi ni nani? Na yeye alijuaje yote hayo? Na ni nani hasa huyu mtabiri wa mambo makubwa haya? Okay, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, mitandao kama vile Twitter, Facebook, Instagram na WhatsApp, bila shaka umekwisha kutana na picha zinazoonyesha utabiri kuhusu ugonjwa hatari wa korona, yaani virusi vya COVID-19, COVID-19. Na pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha sambaza picha hizo, picha za kitabu kinachodaiwa kueleza habari za virusi vya korona. Lakini je, kuna ukweli wowote kwamba korona ilitabiriwa miaka 40 iliyopita? Majibu yote niko nayo hapa. Tafadhali sikiliza hadi mwisho ili uweze kufahamu ukweli kuhusu taarifa hizi. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Nipate YouTube, Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Karibu. Madai hayo yanaambatana na picha ya ukurasa wa kitabu kinachojadili aina ya virusi vinavyoitwa Wuhan 400 ama tuseme Wuhan 400 ambavyo viliundwa nje ya mji wa China wa Wuhan. Tofauti na madai haya, pia inaambatanishwa picha ya pili ya ukurasa ambayo inatabiri ugonjwa mkali unaotokea mnamo mwaka 2020. Bila shaka umeshaziona hizo picha. Wakati utabiri huo unaweza kuonekana wa kipekee, huku pia ukiwavutia watu kukitafuta kitabu hicho kufahamu hasa ni yapi yameandikwa. Lakini uchunguzi mdogo nilioufanya pengine utawafanya watu wengi wagaili mpango huo na pengine kupotezea kabisa habari hizo. Mimi nimegundua nini kuhusu huo utabiri? Ngoja nikueleze. Kwanza kabisa ningependa kukutaarifu kwamba picha hizo unazoziona zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sio picha za kitabu kimoja, bali ni picha za vitabu viwili tofauti. Kitabu cha kwanza kinaitwa Eyes of Darkness, kikiwa kimeandikwa na mwandishi nguli wa riwaya anayefahamika kwa jina la Dean Koontz, na kitabu cha pili kinaitwa End of Days, kikiwa kimeandikwa na mwanamama Sylvia Browne. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba picha za kitabu kinachosambaa zaidi ambacho wengi wanadhani ndicho kilichoeleza yote hayo ni kile cha Dean Koontz kinachoitwa Eyes of Darkness. Wengi hawajajua kuwa ule ukurasa unaosema kwamba mwaka 2020 litaingia gonjwa hatari, kwamba hicho ni kutoka kitabu kingine. Sasa ukweli ndio huo, na hata ukiangalia kwa makini fonts zake, yani miandiko inatofautiana. Sasa hebu tuangazie Eyes of Darkness. Je, ni kweli kwamba kitabu hicho kilitabiri virusi vya korona miaka 40 iliyopita? Jibu ni kwamba hapana. Kitabu hicho hakikutabiri virusi vya korona, bali kilizungumzia silaha fulani ya kibiolojia. Nitakufafanulia. Iko hivi. Mnamo mwaka 1981 mwandishi Dean Koontz alichapisha riwaya juu ya silaha ya kibiolojia ambayo inaitwa Wuhan 400, ambayo ilitengenezwa kuua watu, lakini kwa bahati mbaya ilimpa mtoto uwezo wa akili. Bwana Koontz aliandika kwamba Wuhan 400 iliandaliwa katika maabara nje ya Wuhan, Uchina huko, na ilikuwa silaha kamili. Iliathiri watu tu na haingeweza kuishi nje ya mwili hai wa mwanadamu kwa zaidi ya dakika moja. Pia ilikuwa ni silaha ambayo ingewaua waathiriwa si chini ya masaa 24 tangu kuambukizwa, na ilikuwa na kiwango cha 100% ya vifo. Ambapo sasa ni kweli kwamba kitabu cha Dean Koontz hicho cha Eyes of Darkness kilielezea shida ya virusi vinavyoitwa Wuhan 400, ambacho kimeutaja mji wa Wuhan, ambao huo mji ndio palipozuka coronavirus. Na sasa hapo ndipo mambo yakaanza kusambaa zaidi, watu wakijadili kwamba hiyo Wuhan 400 ndiyo hiyo coronavirus iliyokuwa inaelezwa kuzuka katika mji wa Wuhan mwaka 2019. Na picha hiyo ambayo inasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii inaeleza kwamba, naomba ninukuu kwa Kiswahili kwa tafsiri isiyo rasmi, maneno hayo ambayo hadi yamezungushiwa mistari yanaeleza kwamba ilikuwa katika wakati huu ambapo mwanasayansi wa China anayeitwa Li Chen alihamia Marekani wakati akiwa amebeba diski ya data kutoka kwa silaha mpya muhimu na hatari ya biolojia ya China katika muongo uliopita. Waliita Wuhan 400 kwa sababu ilitengenezwa katika maabara yao ya rDNA nje kidogo ya mji wa Wuhan. Iko hivyo. Maneno kwenye kitabu hicho yanaeleza hivyo. Lakini je, ni vitu gani vingine vinavyoelezwa katika kitabu hicho cha Bwana Dean Koontz? Eyes of Darkness kinamwelezea mama aliyemtuma mtoto wake wa kiume kwenye safari ya kupiga kambi na kiongozi ambaye ameongoza safari kama hiyo milimani mara 16. Lakini kila mwanakambi na kiongozi na dereva wanafariki bila maelezo yoyote. Akiwa kama mama anayehuzunika, hatimaye anaanza kukubali ukweli kwamba mtoto wake Dani amefariki. Lakini baadaye anaanza kupata hisia kuwa mwanaye huenda hajafa. Hiyo ni kupitia viashiria mbalimbali ambavyo alikuwa akiviona, ikiwa ni pamoja na maandishi ya ajabu yaliyokuwa yakionekana kwenye ubao, maelezo ya wachapishaji na viashiria vinginevyo. Sasa pamoja na rafiki yake mpya kwa jina Elliot Stryker, mwanamama huyo Christina Evans anaamua kulivalia njuga swala hilo ili kubaini uhalisia hasa wa kipi kilichotokea siku ambayo mtoto wake alifariki. Ukiendelea zaidi kusoma riwaya hiyo, ndio unakuja kuunganisha stori kwamba huyo mtoto kwa jina Dani ndiye aliyekuja kupewa kimakosa uwezo wa kiakili na silaha hiyo ya kibiolojia kwa jina Wuhan 400 au Wuhan 400. Zaidi ya hayo pia, riwaya ya Bwana Koontz hapo mwanzo maudhui yake yaliangazia Urusi na sio Uchina, na silaha ya kibiolojia hapo awali ilikuwa inaitwa Goki 400, wakifuatisha jina la mji wa Urusi. Ilibadilishwa kuwa Wuhan 400 wakati ambapo Bwana Koontz alibadilisha mandhari ya hadithi yake, labda pengine ni baada ya anguko la Umoja wa Sovieti, yani the fall of Soviet Union. Lakini hata hivyo sio ajabu kwa mwandishi huyo kufanya hivyo, maana amewahi kusasisha, yani amewahi kuupdate vitabu vyake vingine mbalimbali. Na kwenye hicho kitabu jambo hilo lilifanyika miongo kadhaa baadaye. Hata hivyo pia ilikuwa miaka ya nyuma sana kabla hata ya hiyo corona kuweza kutokea. Ni miaka mingi imepita tangu afanye updates kwenye hicho kitabu chake. Sasa je, virusi vya corona hivi vikijulikana kitaalamu kama COVID-19 au COVID-19 vina uhusiano wowote ukilinganisha na Wuhan 400 ambayo ilitajwa kwenye hiyo riwaya ya Bwana Koontz? Je, vinafanana kwa uhalisia? Bila shaka utakuwa umekwisha pata jibu kwamba havifanani. Lakini kikubwa ni kwamba virusi vyote vina ushirika na mji wa China ambao unajulikana kama Wuhan. Lakini kufanana huko kunaishia hapo hapo. Hakuna kitu kingine ambacho kinafanana. Kikubwa ni kwamba jina lile la Wuhan ndio pengine imesababisha watu wengi kuhisi kwamba haya mambo kumbe yalitabiriwa bwana. Ule ugonjwa ambao umetajwa kwenye riwaya ya Bwana Koontz ulitengenezwa na watafiti katika maabara, lakini kama vyombo vya habari kadhaa vya utafiti vilivyoeleza kwamba hakuna ushahidi wowote kwamba COVID-19 iliundwa katika maabara au ni utaalamu wa mtu yeyote kwamba imetengenezwa. Hakuna ushahidi huo. Riwaya hiyo pia inasema kwamba Wuhan 400 inawatesa wanadamu tu na kwamba hakuna kiumbe yeyote anayeweza kuibeba.
Lakini kwa upande wa COVID-19, nikimaanisha corona, yenyewe inaaminika ilivuka kwenda kwa binadamu kutoka kwa wanyama aina ya popo. Lakini kingine ambacho kinatofautisha kati ya virusi vya corona pamoja na vile vilivyotajwa kwenye hiyo riwaya ni kwamba ile Wuhan 400 ya Bwana Coons ina kiwango cha kuua cha 100%, wakati COVID-19 ama corona yenyewe ina kiwango cha kuua kwa 1% hadi 2 hadi sasa, kwa mujibu wa wataalamu. Lakini pia hapajakuwa na ripoti yoyote inayoeleza kwamba virusi vya COVID-19, COVID-19 ama unaweza ukasema corona, vina uwezo wa kumpa mtu nguvu ya kiakili kama ilivyoelezwa katika riwaya ya Bwana Coons, ambaye anasema kwamba silaha ya Wuhan 400 ilimpa uwezo wa kiakili kijana Dani. Kwa hiyo ukweli ndio huo hapa kwamba Wuhan 400 iliyotajwa katika hizo picha zinazosambaa ina utofauti mkubwa kabisa na COVID-19, virusi vya corona. Lakini kitu kingine ambacho kimefanya habari hizo zisambae sana na kufanya watu waziamini haraka, pengine ni baada ya kuona jina la mwanasayansi anayejulikana kama Dr. Lee ambaye ametajwa kwenye kitabu hicho cha Eyes of Darkness. Katika kitabu hicho kinaeleza kwamba ilikuwa katika wakati huu ambapo mwanasayansi wa China anaitwa Li Chen alihamia Marekani wakati akiwa amebeba diski ya data kutoka kwa silaha mpya muhimu na hatari ya biolojia ya China katika muongo uliopita. Waliita Wuhan 400 kwa sababu ilitengenezwa katika maabara yao ya RDNA nje kidogo ya mji wa Wuhan. Sasa basi, ukweli ni kwamba Bwana Lee aliyetajwa kwenye kitabu hicho, huyo alikuwa ni mwanasayansi wa China aliyehamia Marekani akiwa na silaha hiyo. Lakini Bwana Lee ambaye watu wanamzungumzia leo, yeye alikuwa ni dokta. Ni daktari wa kwanza aliyetoa mapema kabisa tahadhari juu ya kuwepo kwa virusi vya korona, ambaye baadaye alikamatwa na polisi kwa kusambaza habari hizo, ambapo pia hata hivyo baadaye alifariki kwa virusi hivyo hivyo vya korona. Nadhani wengi mmesikia taarifa hizo. Pia kuna tofauti ya majina hapa. Yule wa riwaya alikuwa anaitwa Li Chen na huyu wa korona yeye alikuwa anaitwa Li Wenliang. Kwa hiyo hapa majina yaliyofanana pengine ni hii Li, Dr. Li. Kule alikuwa ni mwanasayansi, huku alikuwa ni dokta. Lakini huyu aliitwa Li Chen, huyu akaitwa Li Wenliang. Iko hivyo. Sasa basi, hebu tuangazie pia picha nyingine inayosambaa ambayo hapo mwanzo nimekuambia kuwa inatoka kwenye kitabu kingine cha mwanamama. Katika hiki kitabu ndio kuna kifungu kinachosambazwa kikionyesha kuwa kuna ugonjwa hatari utakuja mwaka 2020 ambapo wengi wameamini kwamba ni korona. Picha hiyo inatoka kwenye kitabu kinachoitwa End of Days, ambayo picha hiyo ni kutoka sehemu ya kitabu inayosema kwamba, naomba ninukuu kwa Kiswahili hapa na ni kwa tafsiri isiyo rasmi. Kati ya mwaka 2020 ugonjwa mbaya wa pneumonia utaenea ulimwenguni kote ukishambulia mapafu na mirija. Ugonjwa huo utapingana na tiba zote zilizopo. Hayo ndio maneno ambayo yanasambaa sana katika picha ambayo imezungushiwa mpaka duara hivi, duara la orange, likionyesha kwamba kuna utabiri mkubwa ambao umetabiriwa kuhusiana na virusi vya korona. Lakini mlipuko wa virusi vya korona uligunduliwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka jana wa 2019 na kuvuka kuingia mwaka wa 2020 ambako ndiko zimeripotiwa kesi nyingi zaidi pamoja na maambukizi na vifo vingi vimeweza kutokea. Lakini mwandishi huyo yeye alisema kwamba ugonjwa huo utatoweka muda mchache tu tangu kuwasili. Alisema kwamba, naomba ninukuu hapa, haya pia ni maneno ambayo yamezungushiwa kwenye hicho kitabu. Yapo kwa Kiingereza lakini nayatafsiri hapa kwa tafsiri isiyo rasmi. Ugonjwa huo utaangamizwa mapema tu baada ya kuwasili, kushambulia tena miaka 10 baadaye na kisha kutoweka jumla. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha pili, kitabu ambacho kinajulikana kama End of Days, ambao ni utabiri na unabii wa mwisho wa ulimwengu kilichoandikwa na Sylvia Browne. Kitabu hiki chenyewe kiliandikwa mnamo mwaka 2008, na hiyo ilikuwa ni miaka michache baada ya kuzuka kwa SARS ya mwaka 2000 hadi 2004, Na pia ilikuwa ni mwaka mmoja baada ya kuzuka kwa Ebola huko nchini Kongo. Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba Brown aliweza kukaribia kwenye ukweli upande wa mwaka. Ni kweli kwamba mlipuko ulianza mwaka 2019 lakini kuenea zaidi kwenye mwaka wa 2020. Lakini kwa upande wake yeye hakusema kwamba ugonjwa huo utaanzia mahali gani. Yeye pia alitabiri katika kitabu hicho hicho kuwa upofu utakuwa jambo la zamani, yaani jambo lililopita na kusahaulika mnamo mwaka 2020, kitu ambacho hakijatokea. Lakini pia alitabiri kwamba tayari kutakuwa na tiba ya ugonjwa kama huo ambao aliutaja yeye hapo kufikia kipindi kama hiki cha sasa, kitu ambacho pia sio cha kweli. Corona bado ipo na imechachamaa kweli kweli. Lakini pia mwandishi Sylvia Browne hakusema kwa jina ugonjwa huo, tofauti na Bwana Coons ambaye yeye alikuwa karibu zaidi na ukweli kwa kuweka ile jina lile Wuhan, huko Wuhan 400 na ugonjwa umetokea Wuhan. Yule alikuwa karibu, lakini huyu mwanamama yeye hakutaja jina la huo ugonjwa. Lakini pia alisema ugonjwa utatoweka mapema mno baada ya kuwa umewasili, alafu pia unaondoka, alafu baada ya miaka 10 ugonjwa unakuja tena, alafu baadaye ndio unaondoka kijumla. Sehemu za picha kutoka kwenye kitabu hicho zimeendelea kusambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na watu wameendelea kueleza mengi kuhusu picha hizo. Pengine zinasambaa sio kwamba watu wanapotosha ukweli, pengine ni kwa sababu watu wana hofu kuhusu ugonjwa huu ambao umeendelea kuenea katika maeneo mbalimbali. Lakini ukweli ndio huo hapo kwamba picha hizo ambazo zinasambaa zikieleza kwamba kitabu fulani kilitabiri kuhusiana na virusi vya korona, sio kweli kwamba kitabu hicho ama vitabu hivi viwili vilieleza kiuhalisia kwamba ugonjwa huu utatokea, lakini walikuwa wanaelezea vitu hivyo ambavyo nimevieleza hapo juu. Lakini pia pengine picha hizo zinasambaa zaidi kwa sababu ukiona pale imetajwa Wuhan na ugonjwa wenyewe umetokea kule kule Wuhan, lakini pia masuala ya Dr. Lee pale yametajwa, inaweza ikawa imeongeza. Kwa hiyo ukweli ndio huo hapo. Lakini pia ni kuombe kama uliweza kusambaza picha zile kwamba korona ilitabiriwa miaka 40 iliyopita, basi hebu fanya jambo la kiungwana, sambaza na ukweli huu, watu wafahamu ukweli. Lakini pia nitoe angalizo kwamba korona ipo na inaendelea kusambaa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, na hata kama vitabu hivi havikueleza kwa 100% kuhusu ugonjwa wa korona, lakini tuchukue tahadhari na tuendelee kumwomba Mungu atuepushe na janga hili. Na Mungu akubariki sana unapoendelea kujikinga na korona na kuendelea kuiombea dunia, kuombea Afrika, kuombea taifa kwa ujumla. Asante kwa muda wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Nipate YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Uwe na siku njema. Bye bye.